Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naomba niwasalimu ndugu zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Mambo vipi jamani? Mambo meupe meusi? Kwa jinsi mnavyoona tu hapa sasa hivi mambo yanaelekea meupe au yanazidi kuwa meusi. Mambo yashaanza kutakata haya kama tishu. Niwaambie tu kwamba kama alivyosema, sisi ukiona kwamba tumeitana hivi, Petit ameweza kutukusanyisha wote hapa, basi ujue kuna jambo kubwa ambalo linaweza kuendelea au linaweza kutokea soon. Lakini yote kwa sababu kwamba Petit amekuwa ni mtu wa watu ambaye anaishi na watu tofauti tofauti, na ndio maana unaona ndugu zetu Star Times wako hapa kuhakikisha kwamba mambo yote udambu udambu wote basi unakuwa upitiki. Wewe uko nyumbani sasa hizi unazidi kuenjoy tu kuona vitu vingi ambavyo vitaendelea. Kikubwa zaidi ni kama umewahi kupitia page ya Petit. Petit ni mtu ambaye ndugu yangu anajimwambafaa sana. Yaani sio siri. Anajimwambafaa mno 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 mno. Petit tangu amepata dodo basi hata mapela hakumbuki. Kwa hiyo hii ni sifa moja ya kumpongeza kama kijana mpaka kujaliwa kutoka kwenye dodo mpaka kuja kwenye pela, kwenye juisi, kwenye peasi, matunda yote msimu Petit sasa hivi unayamiliki. Kwa hiyo kupitia Kian 40 40 ndio kusema 40 ambayo siku ya Jumamosi tarehe 11 itakuwa ndo kilele pale. Ukipita kwenye page ya Petit utakuta vitu vingi sana. Ala kamposti mama mtoto wake. Unajua mtu yeye ukipata mwanamke na mzuri tena mwanamke tena mwenye shape ana shape kao bao, basi unakuwa kila saa unajiachia achia tu, mara kafanya hiki. Petit zimekuwa photoshoot nyingi sana. Lakini yote kwa yote kitu ambacho kimekuwa tamika sema leo lazima niende nikakiangalia nini kile ambacho kipo. Ili nalimwaga. Petit enda kulimwaga nini? Tenga la nyanya Petit enda kulimwaga nini? Shuzi Petit enda kulimwaga nini? Ukurutu Petit. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kila mtu atakuwa anajiuliza. Nadhani hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe, hata mtu ambaye pia atakuwa anapitia kwenye page ya Petit atakuwa anaona hiki kitu kwamba analimwaga kitu gani? Hata mimi nimekuwa na shauku, Petit, hata mimi ndugu yako unalimwaga nini? Nini ambacho utakulimwaga? Na ukilimwaga ndugu yangu utalizoa au utalimwaga utaliacha hapo hapo. Kwa hiyo leo imekuwa siku ya kukutana na Serena. Mimi nawaambia karibuni sana, niwakaribishe tena kwa mapenzi mazito, lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Naamini kuna watu wengi ambao walitakiwa labda wawepo hapa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi ambao tuko hapa peke yake Mungu ametupa pumzi za kumshukuru sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii mimi nikiwa kama msemaji hapa nikusema karibuni, jioneni mko nyumbani hapa, kila kitu kinaeleweka. Yaani panga pangua, bandika bandua, ndio tunachosema hapa. Shughuli tunayo, tunalimwagaje mwagaje Petit. Nikisema sana nisiwe na kama vile natoa wasifu wa marehemu. Unajua sema kumbuka bwana akiwa nafasi anaongea. Hapana, lakini kwa sababu mwenyewe mwenye nia, mwenye jambo lake yupo, itakuwa fursa ngumu kukaribisha Petit, lakini kukaribisha crew nzima ambayo iko hapo kwenye table ili kuja kujua kwamba Petit kuelekea siku ya Kian 40 40 40 unasema unalimwaga nini? Unalimwagaje? Ukishalimwagaje hao unawamwagia, je, mashtaka yao itakuwaje? Au watalizika washamwagiliwa tu hilo jambo unalimwaga? Kwa hiyo karibu sana Petit, nikukaribishe rasmi kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zetu waandishi wa habari ambao kwa namna kipekee wameweza kuitika wito huu hapa Serena Hotel. Kwa karibuni sana, kuweni mna mengi sana leo mazuri yataendelea hapa. Mkiakosa ya Petit basi mimi nitawapa ya Dodo ambaye mke wake Petit au mzazi mwenzie Petit. Kuna mengi, yani nikisema kuna mengi yamejipanga kama vile mwendo kasi ya Kimara gerezani. Petit karibu sana.
Kwanza nashukuru sana waandishi wa habari wote mliokusanyika hapa. Nimejisikia faraja kuona kwamba nimewaita na mmeitikia wito wote kwa pamoja, nashukuru sana. Nawasalimu tena kwa mara ya pili. Kumbuka alishawasalimia na mimi nawasalimia. Habari za asubuhi. Mimi naitwa Ahmed Hashim almaarufu Petit Mani wa Kuache, Baba Taraji, lakini pia unaweza ukaniita Baba Kian au Baba Baby Boy.
Hilo ndio jipya sasa hivi ndio linaenda baba baby boy.
Baba Baby Boy, yeah. Zumuni la kuwaita hapa ndugu waandishi wa habari ni kutokana na shughuli ya mtoto wangu Kian ambayo itafanyika tarehe 11 nyumbani kwangu Mbweni, na zumuni hasa hasa lilofanya mimi niwaite hapa na wakusanyike, nimewaita ili nilimwage. Nalimwaga kwamba official natambulisha kwamba tutakuwa live kupitia Star Times. Yaani ninaposema Star Times ina maana nazungumzia channel 197 na 131 kwenye antena, kwenye dishi 197 na kwenye antena 131. Yaani tutakuwa live kupitia TV3. Umeona? Nimeshukuru sana uongozi wa TV3, uongozi wa Star Times, umeona, kwa kutambua mimi kama balozi wao, kwa kutambua umuhimu wangu na kutambua umuhimu wa shughuli hii na kujua kabisa kwamba yule mtoto ni mtoto special kabisa ambaye kilio changu cha muda mrefu kabisa nilikuwa nalia kupata mtoto wa kiume, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniletea mtoto wa kiume na anaitwa Kian.
Kian ina maana ni prince, umeona? Kwa hiyo yule ni Petit Junior, yani yule ndo atafata vitu vyangu mimi vyote. Yani maelekezo yangu mimi nitampa yeye, mtu wa kiume kama tunavyojua watoto wa kiume nafasi tunazowapa. Natoa shukrani kwa uongozi wa Star Times, wao wamekuwa mstari wa mbele sana kunisapoti kwenye hili swala na mpaka tumefikia kamati siku ya leo. Nyinyi watu wote mnajua kwamba tarehe 11 hata kama ukupata kadi ya kuhudhuria, lakini unaweza ukawa nyumbani na ukaangalia shughuli mwanzo mwisho na ukaona kitu gani Petit ambacho anataka kulimwaga. Nilipozungumza nataka nilimwage, kulimwaga ina sound kama kitu ambacho labda unamwaga labda maji, unamwaga nini, na ukishamwaga ujue siku zote hawezi akazoreka. Umeelewa eh? Zumuni la kusema kauli yangu mbivu kwamba ni nalimwaga. Umeona eh? Kwenye 40 ya mtoto wangu ni kutakuwa ni kuna vitu vingi sana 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 sana. Kimojawapo ni kitu ambacho kitakuwa kitawaacha watu tofauti kabisa na hawataamini kama Petit ningeweza kufanya kitu kama kile. Kwanza kabisa mimi ni Muislamu, naitwa Ahmed Hashim Ngahemela na Mpogolo Ifakara.
Kwenye mpunga.
Mara nyingi sisi Waislamu tunakuwa kuishi na mtu ndani pasipo kumaliza jambo inakuwa si vizuri kiupande wetu. Umeona? Kwa hiyo nikisema sentence hiyo ina maana wenye kunielewa wamenielewa. Umeona? Mimi ni Muislamu, siwezi kukaa na mtu ndani vile. Ilitokea tu bahati mbaya kwa sababu pia dini yetu hairuhusu kuoa mtu akiwa labda ni mjamzito au vipi, umeona? Lakini tunavyoelekea kwenye Kian Forte, niliposema kuna vitu vingi nitavimwaga, mojawapo nasema kwamba mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo nimelelewa katika maadili ya Kiislamu, ukiachana na mambo ya rasta nini, lakini sisi wengine tunaijua dini na tunaswali kama kawaida. Vitu vingine ni imani tu.
Sana sana.
Kwa hiyo naenda kulimwaga. Je, Petit atalimwaga kitu gani? Kulimwaga kuna vitu vingi ambavyo nilivipitia hapa katikati. Ilisikika nilifanya interview tu moja, lakini hata nyinyi ndugu waandishi mshanitafuta sana, lakini hamkubahatika kunipata mimi kufanya interview na mimi. Lakini siku yangu ya kulimwaga ndo siku ya mimi nitamwaga vitu vyote na nitaongea ukweli wote ambao uliokuwa kwangu mimi na maisha yangu yote yanayonihusu mimi pamoja na mpenzi wangu, yani historia yetu na vitu kama hivyo. Leo hii natoa tamko lingine la pili, siku ya tarehe 11 kuna kitu kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika kwenye ile shughuli. Kwanza kitu chenyewe ni cha baraka, pili inakuwa ni bless, Mungu ametubless na ndio maana tumefikia huko. Umeona? Tatu, sitaki nimalize uondo wote hapa. Umeona, kwa sababu nikimaliza ni uondo wote nyinyi wengine mtakuwa mshaelewa. Kuna lingine kubwa zaidi ambalo siwezi nikulisema, lakini tarehe 11 siku hiyo itakuwa hewani na itakuwa live kupitia TV3 channel 197 na 131. 131 wenye antena, 197 ni dishi. Umeona? Kwa hiyo lipia kingamuzi chako cha Star Times hata cha siku kwa ajili ya kuona lile tukio tu pale linaendeleaje. Je, mtoto kafanana na Petit, mtoto kafanana na nani? Je, hivi mweupe mweusi? Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii na wakaribisha sana ndugu waandishi siku ya tarehe 11 nyumbani kwangu Mbweni. Maelekezo mengine yatafuata, lakini swala la kusisitiza ni hilo. Nawashukuru sana Star Times, kitu alichonifanyia ni kikubwa sana, heshima alionipa ni kubwa sana ambayo sikutegemea kama mimi nitapata heshima kama hii, lakini ndio ishatokea tu. Umeona? Na ndio maana naona sometime kama ni mtoto wangu yani amekuja na mavumba ambayo siwezi nikaelezea hapa. Hilo la kwanza.
Mtoto ana riziki.
Mtoto ana riski sana ya.
Ana nyota ya ubao.
La pili pia kuna nyimbo ambayo imetengenezwa inazungumzia vitu vyangu fulani fulani ambavyo vilinikumba na wanaelewa pia wataelewa. Kwa hiyo nyimbo ipo na baada ya hapa itakuwa ipo kwenye channel yangu ya YouTube Petitman. Umeona, nyimbo inaitwa Nalimwaga, yuko Mzee wa Bwaksi, yupo na Dulla Makabila. Umeona? Kwa hiyo hapo mnazidi kuelewa sasa nalimwaga vipi. Naona watu mshaanza kukimbilia YouTube saizi. Bado mimi nikishamaliza kulimwaga hapa ndo nitaenda kulimwaga YouTube. Na season sio kwamba imeishia hapa, season bado inaendelea. Yaani leo kesho nina season kubwa sana na nina surprise nyingi sana ambazo watu hawajazizoea kuziona kwangu. Nikitoka hapa nadhani zitamwagika tu huko na zitaonekana vitu vingi sana. Napenda kutoa shukrani sana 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 kwa Star Times. Napenda kutoa shukrani kwa TV3 kwa sababu wao ndo wamewezesha hili swala kwenda live kwa watu wangu wengine ambao wako mbali labda hawajapata kadi na nini, lakini mambo yote mtayapata TV3 channel 197, 131.
Kingamuzi cha Star Times. Umeona eh? Kubwa lingine zaidi, shughuli hii mimi nimesapotiwa na washikaji zangu wa karibu sana. Umeona? Akiwepo Mark Juice, tutakuwa naye pale, atakuwa na banda lake la juice. Sio kwamba ni sijui kununua nini, ni vitu vyote ni free kabisa.
Kunywa ushindwe wewe.
Kunywa, kujigaragaza, vitu vyote.
Hata kama una utumbo wa chumba na seble, luksa.
Na pia natoa shukrani kwa Jambo Product kwa kuniwezesha kunipa ni product zao pale kwa ajili ya Maulid na vitu vingine. Pia natoa shukrani kubwa sana K4 Security. Hawa jamaa nyao hapa mnaona nyuma yangu. Huu ni ulinzi nimepewa kuanzia jana mpaka siku zangu nyingine zote. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana kwangu mimi, kwa sababu ukizungumzia K4 Security ni kampuni kubwa sana ambayo inalinda mataasisi, inalinda mabenki, inalinda mashule, yani vitu vingi vinahusika nayo, umeona? Kwa hiyo mimi kupata nafasi kama hii pia kupewa ulinzi kwa ajili, wameogopa, umeona bwana huyu anaenda kulimwaga sasa anamwaga nini, lakini tumpe ni ulinzi ili kwa lolote likitokea, unajua binadamu sisi tuna vitu vingi bwana, sio kama wote watapenda labda au nini au la, umeona? Shukrani sana 4K Security, mchango ni mkubwa sana kwangu. Pia sio hapa tu, hata siku ya shughuli nitawamwaga wa security kwa ajili ya ulinzi na usalama wa magari yenu, ukiacha hata pochi, ukiacha hata hela, ukiacha kitu chochote, na kutakuwa kuna maelekezo ya security from the Lord mpaka nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi napenda kutoa shukrani sana kwa mara nyingine tena kwa TV3, umeona, ambao watarusha tukio zima live kabisa kupitia channel 197 na 131 kwenye antena na kwenye dishi 197. Napenda kutoa shukrani sana kwa uongozi wa Star Times. Napenda kutoa shukrani kwa mwanangu kabisa Dr. Kumbuka. Napenda kutoa shukrani kwa meneja wangu Big Sheshe kwa sababu yeye kanipambania sana na kapambana sana juu ya hili swala, na mpaka tulipofikia tumefikia sehemu nzuri, japokuwa vikwazo vilikuwa vingi sana, haters wana hate sana, yani vitu vingi sana, lakini siwezi nikavimwaga hapa, na wakati nishasema tarehe 11 pia nataka nivimwage, sababu ni vitu vingi vimenitokea sana katika maisha yangu, pia katika mahusiano yangu, katika maisha halisi vitu vingi vimetokea. Nikisema vingi ina maana kuna vya Kiswahili, kuna vanini vanini, lakini siwezi nikavimwaga hapa, nitavimwaga siku ya tarehe 11 kupitia channel 197 na 131 TV3 ndani ya Star Times. Napenda kutoa shukrani nyingine kwa bosi wangu wa TV3 Bwana Mohamed hapo. Shukrani sana bro. Napenda kumkaribisha msemaji wa Star Times kidogo atasema, na wa TV3 na ataongea, lakini issue iko pale pale tarehe 11 tunalimwaga kwamba tumechoka kukaa na vitu moyoni, moyo unakuwa mzito, eh? Mtu alinatembea sasa mtemo unaona kama unataka ni kuanguka, kumbe vitu vimekuelemea.
Vimekuelemea, mafuta na ganda.
Sasa ni bora uvitoe vile vitu, mwili uwe msafi na vitu vingine viendelee. Mimi napenda kushukuru sana familia yangu pia, mpenzi wangu, mtarajiwa wangu kabisa Neema, jina lake lingine la Kiislamu lakini mtalipata siku nyingine. Wengi wamemzoea kwa kumuita Dodo, na pia sasa hivi naenda kama Mama Kian. Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari, nimefurahi sana kwa uwepo wenu, naomba sana support yenu. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.